Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa DR Congo, Burundi yaionya Rwanda, huku mzozo wa mashariki mwa Congo ukiendelea. Wapiganaji wa M23 na wanajeshi wa Rwanda siku ya Jumatano walisonga mbele zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Burundi ikionya Kigali kuwa ingejibu iwapo itashambuliwa. Kundi hilo lenye silaha ambalo limepata nguvu dhidi ya jeshi la Kongo tangu limeibuka mwaka 2021 liliteka miji miwili kwenye barabara ya Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, vyanzo vya ndani vya kibinadamu viliambia AFP. Ihusi na Kalele, karibu kilomita 60 kutoka Bukavu, vilichukuliwa wakati kundi likishuka kwenye barabara kuu kando ya ziwa Kivu, vyanzo viliongeza. Mtu mmoja anayeishi Kalele alielezea kuona wapiganaji wengi na kuongeza kuwa tunawaona wakizunguka bila kusema neno kwa watu. Katika taarifa yake, serikali ya Kinshasa ilitoa wito wa mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika na Jumuiya ya Afrika Mashariki kutathmini hali na matokeo ya kitendo hiki kipya cha uchokozi, ikitoa wito wa vikwazo baada ya mkutano wa jumuiya zote mbili kufanyika na kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano, lakini bado waasi hao wakizidi kusonga mbele. Hivyo serikali ya Rais wa Kongo Felix ikitaka jumuiya hizo mbili kwa pamoja kutathmini kitendo na matokeo hiki ambacho amekifanya waasi hao, kitendo cha uchokozi kipya, na wakitoa wito wa kuwekewa vikwazo. Viongozi wa SADC na EAC walikutana nchini Tanzania Jumamosi iliyopita, walikuwa wamewataka viongozi wao wa kijeshi kuja na mpango wa kutekelezeka jinsi na namna ya kusitisha vita bila masharti kuanzia siku ya Alhamisi. Kulikuwa na utulivu wa mapigano kwa siku mbili baada ya mvutano huo, lakini mapigano yalianza tena Jumanne huko Kalehe, karibu kilomita 30 kutoka uwanja wa ndege wa kimkakati wa Kavumba ambao bado unashikiliwa na vikosi vya Kongo. Tangu kuibuka tena kwa M23, mazungumzo kadhaa ya amani yaliyoandaliwa na Angola na Kenya yameshindwa kusitisha ghasia katika eneo hilo lenye utajiri wa madini. Rwanda inakanusha uungaji mkono wa kijeshi kwa M23, lakini ghasia za hivi punde zimeharibu uhusiano ambao tayari umevurugika kati ya Kigali na Kinshasa. Siku ya Jumatano, Rwanda Air ilisema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilifunga anga yake kwa ndege zilizosajiliwa nchini Rwanda na kulazimisha kuelekeza tena safari zake. Burundi ambayo inapakana na DRC na Rwanda imetuma takribani wanajeshi 10,000 kwenda Kivu Kusini kusaidia jeshi la Kongo. Wanajeshi wake walihusika katika mapigano dhidi ya M23 katika siku chache zilizopita kwenye uwanda unaoelekea ziwa Kivu, vyanzo vya usalama vilisema. Atakayetushambulia sisi wenyewe tutamshambulia, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye aliwaambia wenyeji katika mji wa mpakani wa Bugabira siku ya Jumanne, akiita Rwanda jirani mbaya. Evariste Ndayishimiye alisema mapema mwezi huu kwamba anahofia mzozo huo, kipindi cha hivi punde cha machafuko ya miongo kadhaa mashariki mwa DRC, unaweza kusababisha vita vya kikanda. Huko Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini ambao ulianguka kwa M23 mwishoni mwa Januari, kambi kwenye ukingo wa magharibi wa jiji ziliachwa tupu baada ya kundi hilo ambalo limejihami siku ya Jumatatu kuamuru watu waliokimbia makazi yao kuondoka ndani ya masaa 72. Katika kambi ya Bulengo, familia siku ya Jumatano zilielekea magharibi mwa roli kwa roli na pikipiki baada ya kushusha mahema na malazi yao. Waandishi wa habari wa AFP walisema, tulilia tukiwaambia kwamba kuna walemavu na wazee hapa, lakini walituambia tuondoke kama tulivyokuja. Chanta Uwimana, mama wa watoto 10, alisema. Katika hoteli moja katikati mwa Goma, ujumbe wa wawakilishi wa kidini wa Kongo kutoka Kinshasa ulifanya mazungumzo na kiongozi wa M23 Colonel Nangaa ambaye anaongoza muungano wa River Congo, kikundi cha kisiasa na kijeshi ambacho kinajumuisha M23. Kinshasa hadi sasa imekataa mazungumzo yoyote ya moja kwa moja na kundi hilo, huku wakiwaita waasi wa M23 kama wahaini.
Baada ya kutangaza serikali yao katika mji wa Goma, lakini pia kutangaza nia ya kwenda Kinshasa kuteka mji mkuu wa Kongo na kuipindua serikali ya rais wa Kongo. Kipaumbele chetu ni amani, ndiyo maana tumekuja kuwasikiliza, kuona jinsi watu wanavyoishi hapa, alisema Fulgence Muteba, mkuu wa baraza la maaskofu la kitaifa la Kongo CENCO. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutatuliwa ikiwa Wakongo wangezunguka meza, aliongeza akisema kwamba rais wa nchi hiyo Felix amehimiza mpango huo. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi tuachie maoni yako, naendelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.